Live kwanza Double Market unanichezea. Nakuja, subiri. Yaani unajua fundi, kuna watu wengine wa ajabu sana. Nimeingia ofisi nyingine hapa inaitwa si Royal Hina sijui ni nini wanachora. Baby, my dear, nimetoka kwangu na naomba fungu yangu ya gari. Umenielewa? Natumia Alphard my dear. Alphard naweka mafuta full tanki 250,000, mafuta yamepanda. Umenielewa? Nimetoka kwangu nilikuwa nimevaa rubega, nimekuja kuchambia katika maduka. Unione kama kichwani siko sawa. Umenielewa? Jamani, meneja yangu niko naye live anachora watu. Upo, umenielewa? Niko katika ofisi za watu, niko live, sina ubabaifu. Odemba kaa kwa kutulia kama wewe Odemba, mimi Odama. Umenielewa?
Kasugua sinki yake ya choo.
Hapo hapo kwanza unatakiwa utumie Masha Cleaner. Masha Cleaner umeitumia wewe? Odemba acha kuchambana na mimi kwanza, chukua dawa yangu ya chooni. Kasafishe choo chako.
Apige mswaki, huo mdomo wake hii dawa apige mswaki.
Jamani, hii dawa ni ya chooni kwa ajili ya kufanyia usafi, lakini nimegaili.
Lakini Odemba apige mswaki.
Odemba tunaomba apigie mswaki mdomoni mwake asikutue. Odemba uko wapi? Odama niko live, nataka nikuletee dawa ya choo usafishe domo lako. Unapenda kiki, mimi nitakupa fiki. Nyie. Naenda duka lingine la tatu hapa, duka lapo naita nani?
Nenda pale makava ya simu sasa.
Nataka nikuhadisie kitu kimoja. Sikiliza. Sikiliza, sijamaliza. Sijamaliza. Yaani we. Hey, hai jamani. Maki nilikuwa na shamba namba nikaingia kidogo niwasalimie watu. Wewe hivyo unaniuza kwa nini? Mwenzako mdau niko Dar Market na zurura tu kuna maduka watu, nimeamua kuwasalimia Watanzania. Unataka kusemaje wewe Kaodemba? Mimi ndio Odama ambaye nimechanganyikiwa kama ulikuwa hujui. Saa hizi nimeingia katika ofisi za watu, utaniambia kitu gani? Niko live jamani, hai. Watu wanaongea Kiingereza, mtoto yule pale yuko na mama yake. Hawajui Kiswahili. Oya, kama wewe unataka kujifahamu tena naweza kukutafutia mtu akakuchamba kwa Kiingereza kama unataka kuchamba kwa how are you for you can't believe my dear. Don't my face. Don't my beauty. Yeah. Upo. Tena ndo nimekupa moja takatifu, naomba tuheshimiane kidogo. Tena we, yani nilikuwa nakutafuta hatari. Na nyinyi watu ambao mlikuwa mnashangilia, eti mnashangilia Masha oh katolewa vitu nje. My dear, nimelipiwa kodi miaka mitatu. Doni Fungwe ndo amepewa hela akaja kulipa kodi pale. Upo? Na baba mwenye nyumba yangu sio mwanamke. Baba mwenye nyumba wangu ni mwanaume, kwa taarifa yenu, anaitwa Mringo na kaa vijumba vya Mringo. Upo? Na kama mna akili zenu timamu, ndio maana Juma alinyamaza kimya, alikuwa anawacheka. Upo? Mwenzenu unafanya biashara. Umeelewa? Nilikuwa na shuti vitu vyangu vya kwa Nacharo. Nilikuwa nahamia kwa Nacharo Ladies Point. Sijui mnanielewa au watuelewani, maanake mvosikia katolewa vitu nje, wacha mchekelee. Hey. Hey. Sawa sawa. Ana pa kukaa. Mibaka wewe nashindwaje kulipa kodi kazi ninazofanya mwanamke anajituma. Nina Masha yangu tu mwenyewe ya dawa yangu ya chooni. Bado sijapiga zile maokoto. Nikisema nipige simu za maokoto, hii simu yangu kuna namba za matajiri. Nikisema niwapige maokoto, mama huku, mama mdoleta mzigo wa 100, mama leta huku mzigo wa 200,000, mama leta huku milioni, mama leta huku milioni 5. Ndugu yangu, kwa siku moja nakuwa na milioni 10 kwa sababu ya maokoto tu ya kwenye simu. Haya, wewe unanicheka mimi, umekaa kwako huna kazi ya kufanya, unanicheka mimi nimeshindwa kulipa kodi. Sishindi kulipa kodi bibi. Upo? Sishindi, watu tuna malengo yetu.
Masha, nisubiri hapo hapo.
Unaenda?
Kariakoo nakuja. Naenda kuangalia mafuta, we vipi?
Wewe njoo twende wote. Jamani Rosa. Oh, jamani, matarumbeta nimeanzia live kwanza Double Market unanichezea. Nakuja, subiri. Yaani unajua fundi, kuna watu wengine wa ajabu sana. Nimeingia ofisi nyingine hapa inaitwa si Royal Hina sijui ni nini wanachora. Baby, my dear, nimetoka kwangu na naomba fungu yangu ya gari. Umenielewa? Natumia Alphard my dear. Alphard naweka mafuta full tanki 250,000, mafuta yamepanda. Umenielewa? Nimetoka kwangu nilikuwa nimevaa rubega, nimekuja kuchambia katika maduka. Unione kama kichwani siko sawa. Umenielewa? Jamani, meneja yangu niko naye live anachora watu. Upo, umenielewa? Niko katika ofisi za watu, niko live, sina ubabaifu. Odemba kaa kwa kutulia kama wewe Odemba, mimi Odama. Umenielewa?
Kasugua sinki yake ya choo.
Hapo hapo kwanza unatakiwa utumie Masha Cleaner. Masha Cleaner umeitumia wewe?
Odemba, acha kuchambana na mimi kwanza, chukua dawa yangu ya chooni, kasafishe choo chako.
Apige mswaki, huo mdomo wake hii dawa apige mswaki.
Jamani, hii dawa ni ya chooni kwa ajili ya kufanyia usafi, lakini nimegaili.
Lakini Odemba apige mswaki.
Odemba tunaomba apigie mswaki mdomoni mwake asikutue. Odemba uko wapi? Odama, niko live, nataka nikuletee dawa ya choo usafishe domo lako. Unapenda kiki, mimi nitakupa fiki. Yeah. Naenda duka lingine la tatu hapa, duka lako naita nani?
Nenda pale makava ya simu tena.
Nataka nikuhadisie kitu kimoja. Sikiliza. Sikiliza, sijamaliza. Sijamaliza. Yaani we. Hey, hai jamani. Maana nilikuwa na shamba naomba nikaingia kidogo niwasalimie watu. Wewe hivyo unaniuza kwa nini? Mwenzako mdau niko Dar Market na zurura tu kuna maduka watu, nimeamua kuwasalimia Watanzania. Unataka kusemaje wewe Kaodemba? Mimi ndio Odama ambaye nimechanganyikiwa kama ulikuwa hujui. Saa hizi nimeingia katika ofisi za watu, utaniambia kitu gani? Niko live jamani, hai. Watu wanaongea Kiingereza, mtoto yule pale yuko na mama yake. Hawajui Kiswahili. Oya, kama wewe unataka kujifahamu tena naweza nikakutafutia mtu akakuchamba kwa Kiingereza kama unataka kuchamba kwa how are you for you can't believe my dear. Don't my face. Don't my beauty. Yeah. Upo. Tena ndo nimekupa moja takatifu, naomba tuheshimiane kidogo. Tena we, yani nilikuwa nakutafuta hatari. Na nyinyi watu ambao mlikuwa mnashangilia, eti mnashangilia Masha oh katolewa vitu nje. My dear, nimelipiwa kodi miaka 3. Doni Fumbwe ndo amepewa hela akaja kulipa kodi pale. Upo? Na baba mwenye nyumba yangu sio mwanamke. Baba mwenye nyumba wangu ni mwanaume, kwa taarifa yenu, anaitwa Mringo na kaa vijumba vya Mringo. Upo? Na kama mna akili zenu timamu, ndio maana Juma alinyamaza kimya, alikuwa anawacheka. Upo? Mwenzenu unafanya biashara. Umeelewa? Nilikuwa na shuti vitu vyangu vya kwa Nacharo. Nilikuwa nahamia kwa Nacharo Ladies Point. Sijui mnanielewa au hatuelewani, maanake mvosikia katana vitu nje, wacha mchekelee. Hey. Hey. Sawa sawa. Ana pa kukaa. Mibaka wewe nashindwaje kulipa kodi kazi ninazofanya mwanamke anajituma. Nina masha yangu tu mwenyewe ya dawa yangu ya chooni. Bado sijapiga zile maokoto. Nikisema nipige simu za maokoto, hii simu yangu kuna namba za matajiri. Nikisema niwapige maokoto, mama huku, mama mdoleta mzigo wa 100, mama leta huku mzigo wa 200,000, mama leta huku milioni, mama leta huku milioni 5. Ndugu yangu, kwa siku moja nakuwa na milioni 10 kwa sababu ya maokoto tu ya kwenye simu. Haya, wewe unanicheka mimi, umekaa kwako huna kazi ya kufanya, unanicheka mimi nimeshindwa kulipa kodi. Sishindwi kulipa kodi bibi. Upo? Sishindwi, watu tuna malengo yetu.
Masha, nisubiri hapo hapo.
Unaenda?
Kariakoo nakuja. Naenda kuangalia mafuta, we vipi?
Wewe njoo twende wote. Jamani.